Mimi naitwa White.com, ni msanii wa Bongo Flava, lakini pia ni balozi wa 4R.
Inakataliwa pale. Yeah. Presha ni kubwa sana kuelekea lango la IAA.
Kwanza kabisa ni kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2025, mimi nimeanzisha kampeni yangu inaitwa No Election No Reform.
TIA wanajaribu kujipanga, lakini beki anakataa.
Yaani hakuna mabadiliko bila uchaguzi. Umeona? Kwa hiyo hii kampeni nimeweza kuanzisha kwa lengo la kuhamasisha Watanzania wote kuweza kushiriki uchaguzi kwa sababu tujue uchaguzi kikatiba ni haki ya kila Mtanzania.
IAA wanaanza kupeleka mbele pale, jaribu kuwatafuta TIA.
Kwa hiyo mimi niko nahamasisha Watanzania wote kushiriki uchaguzi.
Mara nyingine tena IAA wanaweka kati mpira.
Lakini pia nataka niwaambie Watanzania kitu kimoja kwamba siku zote ukitaka kuvua samaki lazima uende baharini, na usipoenda baharini huwezi kuvua samaki, huwezi kupata samaki.
Kwa kati wanajaribu kutafutana. TIA wanakwenda tena mpira kuwatafuta IAA, moja inapigwa ndefu kabisa, wanajaribu kutafutana pande zote mbili,
Kwa ndivyo ilivyo pia kwenye siasa. Ukitaka mabadiliko ni lazima uingie kwenye uchaguzi, ama kwa kupiga ama kupigiwa kura, ili waweze kupatikana viongozi wale ambao
bali inakuwa ni kurushwa kuelekea lango la IAA. Kwa kati, lakini beki anakataa. Mali kwa kati 1 2 anapigwa, lakini TIA wanakamata tena, jaribu kuwatafuta IAA, anasema amejipanga vizuri.
tumewachagua kwenda kutuwakilisha kuleta mabadiliko. Kwa hiyo hamna mabadiliko bila uchaguzi. Lazima kwamba tuingie kwenye uchaguzi kwanza, alafu tuweze kuchagua viongozi ambao watatuletea mabadiliko.
Mali kwa kati TIA anajaribu kutafutana pale, lakini inakuwa
Kwa hiyo asitokee mtu yeyote, chama chochote au taasisi yoyote kwambia kwamba usishiriki uchaguzi.
yes, kipa anaiwahi mpira unapigwa mbele kuelekea lango la TIA.
Tambua ukiwa kama Mtanzania, kushiriki uchaguzi ni haki yako kikatiba, na usiposhiriki umejinyima haki yako.
Yes, nzuri pale kabisa. TIA anajaribu kuwatafuta IAA, mara nyingine
Yeah.
Tunaona tayari kuna vyama ambavyo vimeshatangaza msimamo wake kwamba havitashiriki uchaguzi.
tena tafutano ni kubwa na ndefu, lakini inakuwa offside.
Labda hili wewe unalizungumziaje na unatoa wito gani kwa Watanzania?
Kwanza kabisa chama hakina uwezo wa kuzuia uchaguzi. Uchaguzi kuna tume huru ambayo inasimamia masuala yote ya uchaguzi. Kwa hiyo kwamba chama kuhamasisha sijui Watanzania wasishiriki uchaguzi, hilo kwanza ni kama ni makosa kisheria, sababu Tanzania sisi tunayo katiba na katiba yetu inatuelekeza kwamba baada ya miaka 5 kunakuwa na uchaguzi.
Yes, namba 14 anajaribu kuwatafuta IAA, moja inapigwa ndefu vizuri, lakini kipa anauwahi, anasema ni mali yangu.
Kwa hiyo sisi Watanzania tunatakiwa kufuata katiba na sio kufuata chama.
Yes, mali inapigwa
Yeah.
Kuna swala la
lakini inakuwa offside.
wagombea wenye ubora na ambao watahakikisha wanaleta mabadiliko kwa Watanzania pindi watakapochukua nafasi. Nini ushauri wako kwa vyama hasa katika kupata wagombea ambao wana ubora?
Nafikiri kwenye swala la wagombea bora ni jukumu la kila chama kuweza kupendekeza ni kiongozi gani wa chama ambaye anaweza kuenda kukiwakilisha chama katika kugombea nafasi, ama ni chama ndo kitakuwa na majukumu ya kuweza kuangalia ni sifa zipi, kiongozi wa aina gani anatakiwa kwenda kuchukua fomu na kuweza kugombea kwa lengo la kuweza kupata viongozi walio bora.
TIA wanajaribu kuanza mpira. Yes, pale anafanyika mabadiliko kwa pande zote mbili. Naona IAA wameongeza kifaa ya kubalance matokeo yakae vizuri. Substitution mpira unaanza tena kwenda ndefu kuelekea lango la IAA.
Kwa hiyo mimi nashauri vyama vyetu vya kisiasa viweze kuangalia viongozi ambao wanaweza wakaleta mabadiliko ambayo Watanzania tunahitaji.
TIA anajaribu kuwatafuta IAA, wanakataa. Beki anakataa, anasema hapana. Bali inakuwa ni kurushwa kuelekea lango la IAA. Pigwa moja katikati.
Unaona? Kwa hiyo na kama akitokea amepatikana kiongozi ambaye anaweza kufiti, basi akachukue fomu aweze kugombea, na sisi
Yes. Mpira ukiwa kubwa katikati. TIA wanajaribu kupiga lakini TIA wanakataa. Wanajaribu kuweka kati vizuri kwa Zauki anapiga moja ndefu, lakini Azme anakataa, anasema ni offside.
tutasikiza sera zake, tutaweza kumchagua tukiona anafaa. Kwa hiyo mwisho wa siku vyama vitatoa wagombea, lakini mwisho wa siku sisi wananchi wa kawaida ndo kura zetu zitakwenda kuamua yupi anafaa na yupi hafai.
Inaelekea upande wa kushoto. Mpira unakuwa umeanza pale, IAA anajaribu kuitafuta, mpira mpira lango la TIA, inapigwa nzuri sana, lakini mpira unakuwa wa kurusha.
Kwa hiyo mimi nitoe wito tu, vyama viwe makini kuweza kuchagua
Yes, huu ni mtanange mkali kabisa kati ya timu hizi mbili, maanisha TIA pamoja na IAA.
viongozi ambao wanahitajika kwa kipindi hiki hapa. Umeona? Kutokana na hali yetu ya taifa letu, waangalie viongozi ambao watakuja kutubeba, kutuwakilisha vizuri.
Sasa matokeo TIA wakiongoza kwa goli moja. Bali inaanza nyuma pale kwa TIA, jaribu kutafutana, inapigwa moja
Na sisi tutawachagua, sisi kama wananchi tutawachagua. Yeah.
Ushiriki wa watu wenye ulemavu ni swala ambalo limekuwa likitiliwa msisitizo au likitiliwa mkazo katika maeneo mengi, hasa katika ngazi za maamuzi. Una neno gani kwa watu wenye ulemavu, lakini pia kwa serikali na kwa vyama kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapewa nafasi sawa kama walivyo watu wengine?
Okay, kwenye swala la walemavu kupewa kipaumbele, nafikiri kila mlemavu ni kila mlemavu Tanzania aliyekidhi vigezo anapaswa kwenda kuchukua fomu ya kuweza kugombea nafasi, kwa sababu unajua muda mrefu sisi walemavu tumekuwa tukilalamika kwamba tunanyimwa haki za kuweza kugombea na vitu vingine kama hivyo, lakini tunaona serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikisisitiza na kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu kwenda kuchukua fomu na kuweza kugombea, kwa sababu tunahitaji pia sisi watu wenye ulemavu tunahitaji viongozi ambao wataenda kutuwakilisha bungeni na sehemu mbalimbali za nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo wito wangu kwa watu wenye ulemavu, tusijiweke nyuma, kwa sababu serikali tayari imeshatupa kipaumbele. Kwa hiyo ni sisi tuweze kuchangamka, kuchukua fomu na kuweza kugombea, na naamini tuna uwezo mkubwa, na Watanzania pia wanaweza wakatuamini pia kutupa nafasi na tukaweza kwenda kufanya vizuri kwenye masuala ya uongozi.
Naona una bango hapo imeandikwa no election no reform, hakuna mabadiliko bila uchaguzi.
Yeah. Bila uchaguzi.
Nini kilikusukuma kufanya kampeni hiyo?
Kwanza kabisa hii kampeni nimeanzisha baada ya kuona kuna baadhi ya vyama vya kisiasa vikihamasisha Watanzania wasiende kupiga kura. Mimi nikasema hapana, kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania kikatiba. Kwa hiyo nikaanzisha hii kampeni no election no reform, hakuna mabadiliko bila uchaguzi. Kwa hiyo nikaanzisha hii. Isitoshe na mimi pia ni balozi wa 4R. Yeah, mimi ni balozi wa 4R. Kwa hiyo kuanzisha vitu kama hivi ni moja kati ya vitu ambavyo ni moja kati ya majukumu yangu pia ambayo natakiwa niweze kuyafanya ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaenda kupiga kura na kuweza kutimiza haki yao kikatiba.
Kwa hiyo umekuwa ukifanyaje sasa kuhakikisha unafikisha ujumbe kwenye hiyo kampeni yako? Unafanya unakwenda kwenye vikundi vya watu au unafanyaje? Tueleze.
Kwanza hii kampeni toka nimeanzisha ina kama mwezi mmoja sasa. Nimekuwa nikizunguka kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye sehemu zenye mikusanyiko kama hapa uwanjani leo hapa kuna Samia Cup. Nikaona okay, hii sehemu itakuwa na watu wengi na nikija na ujumbe wangu watu wanaweza wakasoma na wakaelewa nini namaanisha. Ya, na tukaweza kuungana pamoja kuelekea uchaguzi 2025 kwenda kushiriki pasina kizuizi cha aina yoyote. Yeah.
Je, umejiandaa kugombea?
Sema kweli mimi kwa sababu sasa hivi niko na majukumu haya na kutembea na kampeni yangu kuhakikisha kwamba inawafikia Watanzania nchi nzima. Sijaweza kwenda kugombea, lakini nimejiandaa vyema kupiga kura. Pia ninahamasisha walemavu wenzangu waweze kuchukua fomu na kuweza kugombea, na nashukuru Mungu nimeona mwitikio ni mkubwa kwa watu wenye ulemavu. Kuna wengine ambao tayari walishashiriki katika hatua ya mwanzo ile ya serikali ya mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa wameshiriki, na kuna baadhi yao wameweza kupata nafasi Lakini nafarijika sana, nafarijika sana na ninaamini uchaguzi huu mkuu pia utaenda kuwa tofauti. Walemavu wengi watajitokeza kuchukua fomu za kwenda kugombea nafasi mbalimbali ili kuweza kutumikia Watanzania. Yeah.
Asante sana.
Asante.